Mungu ana sababu na wewe. Watu wengi tunapoongea, watu wengi tunapofundisha kama hivi vifungo, anasema nina vifungo gani? Lakini Biblia inakwambia usidharau. Ninaomba twende moja kwa moja Isaya 28 na mstari wa 22. Nisomee tafadhali uliyepata.
Isaya 28 mstari wa 22.
Ndiyo. Ehe.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau.
Ehe. Rudia tena.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau.
Ehe. Ndiyo.
Vifungo vyenu msije vikakazwa.
Ehe. Rudia tena.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau. Ehe.
Vifungo vyenu msije vikakazwa.
Ehe.
Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote pia.
Mpigie Yesu makofi. Unayedharau, kuna watu ninaomba nikwambie leo, vita ni duniani, nimekwambia toka mapema. Yesu alichukua funguo za uzima na mauti kuzimu. Alipomaliza kufanya kazi hiyo, alikuja akamwachia mwanadamu hiyo vita duniani, yeye akaenda mbinguni. Nimekwambia mbinguni hakuna vita, mbinguni ni raha, mbinguni hakuna vita, vita iko duniani. Na ndio maana sasa amekwambia ufanye vita kwa njia ya Roho. Sasa kama tumeambiwa tufanye vita kwa njia ya Roho, na Mungu anasema kuna vifungo vinavyokufunga duniani, amekwambia basi sasa msiwe watu hajasema miti, hajasema ng'ombe, amesema msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Kumbe we unayedharau, pale msalabani yalikwisha, mimi niko huru bwana. Shetani anatenda kazi kwa hila, anaendelea kukutaiti. Ndio maana kuna kifungo kwenye miguu, lakini leo kile kifungo umekidharau kimehamia kwenye mgongo sasa, na mwingine amedharau kwenye mgongo kimesogea kwenye shingo, anakaa anajinyosha nyosha tu muda wote namna hii, kimehama kwa sababu umedharau, shetani ameki